Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi an-nabiy al-ummi sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli alayhi wa alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, bitawfiqi Allah subhanahu wa ta'ala, tukiendelea na tafsiri ya Suratul Jinni, jana tulisoma aya nambari 18, ila kidogo ikatuchukulia darasa yetu sehemu kubwa. Kwa hiyo leo tunaanza nayo hiyo, kwa sababu jana hatukuimaliza. Tuliishia wa anna almasajida lillahi, ikawa katika kupeana faida hapo darasa ikaisha muda. Kwa hiyo leo tutaendelea tukiokota pajana kidogo kisha tumalize. Wa anna almasajida, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hiyo wa maana wa kul uhiya ilayya anna almasajida lillahi, waambie pia nimepewa wahai hakika ya msikiti huu wa Maka. Tafsiri nyingine tukasema hakika ya misikiti yote ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tafsiri nyingine tukasema hakika ardhi yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ni stahiki ya Mwenyezi Mungu. Na kwingine tukasema vile viungo vya sijida ni kwa stahiki ya kunyenyekezwa, kutumikishwa kiibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila tukachukua ile tafsiri mashuhuri ya msikiti tukasema kwamba hiyo misikiti yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa ni ya Allah tukaeleza msikiti ni nini na kadha wa kadha. Hiyo misikiti ya Mungu hii hapa imekuja ya tashrifu, kuitukuza ile misikiti kwamba hii ni kwa ajili ya Mungu, hii ni ya Mungu. Si mtu tena aingie aseme hii ya Mungu, sasa mimi nafanya kadha kadha. Tukatoa mifano, utakutana na watu sasa nao wahuni watakujibu kihuni. Kwa hiyo misikiti ya Mungu naye kawapa watu wake yeye, watu wa Mungu wanasimamia, na wewe ukija sikiliza, heshimu, tii taratibu za watu wa Mungu ambao wanasimamia mipango ya Mungu au wanasimamia msikiti wa Mungu. Na tukasema namna gani misikiti inapewa majina: Masjidi Rahmani, Masjidi Waga nini, Masjidi Manyema, Masjidi Makonde, Masjidi Idrisa, Masjidi Hidaya, hata inaweza ikaitwa Masjidi Mwanaidi, haina tatizo. Yale majina ni nini?
Tunaposema msikiti wa fulani, msikiti wa Mtume, msikiti wa Aqsa, msikiti wa majini, si Masjidi Jini, msikiti wa mti, yale majina yamekuwaje wakati anna almasajida lillah, tukapata faida pia. Kwa hiyo leo tunaendelea sehemu ya pili. Fala, basi baada ya kutambua hivyo, fala tabi'u, usiombe. Fala tabi'u da'wa almas'ala, usiombe. Fala tabi'u da'wa ya kuita watu, dawa nidaa. Fala tabi'u, humo katika hiyo misikiti, katika hayo maeneo unayoyatembelea ya Mungu, katika hiyo misikiti ya Mungu, fala tabi'u, usiite, usizungumzie, usilinganie. Fala tabi'u, usiabudu, da'wa al-ibada, usifanye ibada ma'allah, kwa kumshirikisha pamoja na Mwenyezi Mungu, ahadan, yoyote, chochote. Utakapokuwa katika masajidullah, basi hakikisha usitoe wito kuwaita watu kuelekea kwa chochote au kwa lolote, isipokuwa waite watu waelekee kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia unapokuwa katika masajidullah, kwa maana yote ile masajidi ambayo tushaieleza, basi wewe usiombe ile masala ya kuomba kutaka, isipokuwa usije ukataka ila kwa Allah, usije ukataka chochote pamoja na ewa, usije ukaomba ma Allah chochote yeyote. Lakini pia ukishakuwa katika masajidullah, fala tad'u, usije ukaabudu ma Allah, pamoja na Allah, ukamshirikisha pamoja na Allah ahadan, yeyote, chochote. Ibada yako, maombi yako na wito wako kulingania, vyote viende kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo ukija ukaambiwa na imam, bana hapa sawa, unataka kutoa mawaidha au bana wewe unataka kutoa hutuba Ijumaa hii, sisi bana hatutaki siasa katika msikiti wetu. Usiseme wazee hawa mtihani waoga. Ni kweli, hii ni sehemu ya kunadiwa, kutangazwa, kuabudiwa, kuombwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kwa maana ya msikiti tulisema ardhi yote hii ni msikiti, Yaani ni sehemu ya kusujudia, sehemu ya ambapo Mtume SAW salam katika yale matano aliyopewa special, alipewa hii ardhi yote, kokote anaswali. Kwa hiyo kokote utakapokuwa, hakikisha hayo matatu basi wewe yanakuwa ni kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Sasa hapo kidogo usitokee su tafahumi. Je, tusiwaite watu kuja kwenye biashara zetu? Je, tusiwaite watu Kwenda kuchagua chama chetu? Je, tusiwaite watu kushangilia timu yetu? Je, tusiwaite watu wamtambue kiongozi wetu na kadhalika? Hapana, haiko hivyo. Hayo yote yatafanyika, lakini kwa kumwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ile inna salati wa nusuki, lakini wa mahyaya. Ewa, we kila unalolifanya, kama ni hiyo timu yako basi ipende kwa ajili ya Allah. Kama unaona inakaa mbali na inakusababisha uwe mbali na Allah, hicho kitu hakikufai. Kama ni chama chako kipende kwa ajili ya nani? Allah. Kama kinakusababisha ukae mbali na Allah, hakikufai, achana nacho. Lakini pia ufahamu hata katika kuomba, utakapokuwa unaomba hujakatazwa kumuomba asiyekuwa Mungu. Bana, ndugu yangu, saibangu, naomba 20,000, 10,000, naomba 500,000 nikamalizie kodi. Haijakatazwa, ila ukiomba omba moyoni ukijua unaomba kwa ajili ya nani? Allah subhanahu. Kwa maana vipi? Allah ndo anayetoa. Huyu akinipa kanipa Allah, akininyima kaninyima, ili uondoe zile jamaa akasema bana, mimi saizi sina. Wapi bana? Yeye sio mtoaji, yeye sio mfanyaji. Mfanyaji ni nani? Yeye sababu tu, ipite tu kwake au isipite, na mfano wa hivyo. Hapo kidogo kuna somo linajiingiza hapo la tauhidi katika kipengele cha kuzungumzia shirki, lakini tuiache kidogo mbele huku, kama tutapata nafasi tutaigusa. Watu wengi hawajui shirki ni nini, na bahati mbaya watu wengi tauhidi pia hawajui ni nini. Ila tu chukua mfano kati ya shirki na tauhidi ni kama vile tui na maziwa fresh. Ukiangalia hivi unaweza ukaona hichi ndiyo hichi, hichi ndiyo hichi, au sio? Ila uhalisia wake ni tofauti. Au tui na maziwa vinafanana, ni rangi tu na muonekano, lakini ladha ewa, bali hata matumizi tofauti. Sasa siku hizi wamekuwa kuna watu wengi sana wakinasibishiana au kunasibishia watu ushirikina, shirki shirki, lakini shirki ni nini hawajui. Hali ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana hofu kamwe hautorudi katika shirki. Ummati Muhammad kamwe hautorudi. Tunaendelea. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu, Suratul Jinni aya ya 19. Wa annahu, na pia nimepewa wahi hakika ya mambo yalivyo, lamma qama, pindi aliposimama, Abdullahi, mja wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu akutaka kumwambia lamma qumta, kamtaja kwa sifa ya kumuadhimisha, ya kumtukuza. Aliposimama mja wa Mwenyezi Mungu, hiyo ni sifa kubwa, Abdullah.
Abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake, au sio? Na mwenyewe Mwenyezi Mungu kamuita kwa idadi hasa ya kuhesabika wingi, mtume wake kumuita abdi abdi abdi, katika kumtukuza watu wafahamu kwamba huyu kweli ni mja wa Mungu, lakini hadhi yake ni kubwa. Kwa hiyo si pindi alipokuwa amesimama mja wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kama yaonesha kufanya jitihada pindi alipokuwa akifanya bidii Mtume sallallahu alaihi wasallam, yad'uhu, akimwabudu Mola wake, yad'uhu, akilingania, kulingania kwa Mola wake, yad'uhu, akimuomba Mola wake. Tafsiri zile zile tatu zinakuja, na hii wanasema ima ilikuwa ndio siku ile alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama anaswali na masahaba wake katika ile wadi Nakhla, bonde lile la mtende, au ilikuwa ni ile siku ambayo kaenda kuonana na majini. Yule bwana yule mdogo akasema, Mtume sallam baada ya kunichorea daira nikaona kama anafunikwa na mawingu, nikatamaki niinuke hata nimtazame, lakini mambo yakawa magumu, au sio? Akatulia kimya. Yaweza ikawa hivyo, lakini lamma kama yaduhu, yawezekana ilikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti huo wa Maka alipokuwa anafanya ibada au anaomba au anapolingania watu katika hiyo Maka. Sawa, kadu yakununa alaihi, walikaribia kuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam libada, kama funiko. Walikaribia yani kule kuzongana kwao kama kumfunika, kupandiana juu ya juu. Kama tukichukua ile kama ni wale majini, ndio ile riwaya inasema walipokuja wale siku ile kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumbai, Mtume akawasomea tena Qur'ani wakasikia. Tulieleza eh? Ziko riwaya inaonyesha mpaka walishuka majini 70,000. Wote kila mmoja anataka kusikiliza kwa ukaribu Qur'an. Kwa hiyo wakawa wanajisogeza pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba wanataka kumfunika sasa. Huyu kamkalia juu ya huyu, huyu kamkalia juu ya yule. Libada ni kule kupandiana eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama akiwasomea Qur'an, akiwalingania wale, na wengine anasema alipokuwa amesimama anaswali ile salatul fajiri. Ndio ile nikasema wakati mwingine inaweza ikatumika idadi zaidi. Ndio walikuja hao majini na waliposogelea pale kusikiliza ile Qur'ani, kadu yakununa alayhi ibada, kidogo kidogo tu wamfunikize, maana walirundikana kweli kweli, yani huyu kamkalia huyu yule yule yule. Na wengine wanasema hii ni ile walipokuja kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama tukichukua ni pale Maka, Mtume katika ibada zake katika ule msikiti au katika kulingania kwake Maka au katika kusoma kwake, kufanya kwake dawa Qur'ani pale Maka au kuomba kwake dua, basi kadu walikaribia wale makureishi, wale makafiri na mushirikina, Yakununa alaihi, wawe kwake yeye libada, kama kifuniko, kizuizi. Ndio utaona Mtume sallam alikuwa anaswali, mara wanakuja wanamwagia mautumbo, au si bwana, taka kumfanyia vitu vibaya na wakimfanyia la katika dawa yake walifikia wakamfuata, wakamwambia, na wewe sikiliza, sasa hii tunaona sisi tuko tayari bana, tuna handover, tunabwaga, tunakubali. Mtume akamwambia hata mngenipa jua huku mwezi huku mimi siachi, ima Mungu audhihirishe Uislamu au mimi nife, lakini hapa mwanzo mwisho la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Basi walifanya mambo mengi, walikaribia kuwa ni kikwazo kwake. Yuriduna liyutfiu nur Allah, wanataka kuzima, lakini Mungu hataki, nuru yake itaenda tu. Kwa hiyo kama ukiichukua aya hii ukaifasiri kuhusiana na ile habari yetu ya majini, wapata walijisogeza kwa mtume na kurundikana marundo kwa marundo, karibu wamfukie, karibu wamfunike. Kwa nini? Kwa yale mapenzi, kwa uzuri na shauku ya kusikiliza kile kilichopo. Ukija ukairudisha huku kwa wale ahlu Maka, wale Makureshi na wenzao wakishirikiana nao, basi utaona walikaribia kumfunika kwa kikwazo ili tu asifanye. Walikaribia kuwa ni kikwazo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa njia hapo hapo. Naogopa tukikaa tena hapo muda unaweza ukaishia hapo katika kufafanua hilo, lakini ukifuatilia utaona hawa bwana walifanya harakati nyingi, walimweka kizuizini, walifanya kadha wa kadha, mipango ya kumuua, mipango ya nini, ikafikia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki hiki ambacho na sura hii ndio ilikuja kushuka, akaona hawa tena mimi basi hawanitaki, bora nikimbie hapa na mimi, maana maswahaba wangu nishawatoa, wameenda Afrika kwa Najash kule Habasha, ni sasa na mimi wacha niondoke. Naye anapata kuchomoka, anaenda zake wapi? Taif. Anaenda na Maka. Sasa mimi basi. Hawa watu walikuwa na mambo mengi, kero, kila aina ya maudhi. Kwa ufupi ni hivyo. Ama ukirudi kule kwa majini mpaka kesho, ndio maana tulisema mwanzo kabisa wa tafsiri zetu Qur'ani ilivyo, bali sura hii haswa imeongezeka katika jambo hilo. Ukisoma mara nyingi wale wanakuja kwa wingi wale majini. Sasa wakija ndio hapo inategemea na yule waliyemjia. Wanaweza wakaja wengine wakakutia mtihani, au sio? Kutokana na wewe ulivyo. Lakini wanaweza wakaja kutokana na wewe ulivyo, basi mambo yakawa freshi. Lakini hilo halipingiki Kwa mtu kusoma Qur'ani, majini wanaathirika sana na wanasogea mno kwa kuiheshimu, kuienzi, kuipenda, kuiogopa. Ni maneno ya Mungu, na ndio maana jini anaweza akafa kwa Qur'ani tu. Wanadamu wapo waliofikia level hiyo, ile Qur'ani inawaathiri, yale mambo ya Mungu yanawaathiri mpaka wanakufa. Yep.
Na visa viko vingi, lakini wengi katika wanadamu, wenzangu mimi hapa, wenzetu sisi, soma we Qur'ani, kama ni mawaidha fanya we, hata kamshipa akamtetemeki, akisikiza jamaa huyu bwana bingwa huyu kwa kuongea, yaani mawaidha kajisemea Sheikh Walidi, watu wanayofanya burudani. Wewe kila wanapotafuta maneno makali mazuri ya kuonyesha wao, waza mawaidha matamu kweli kweli, yao na burudani, kama unaimba vile, kama unapiga gita, tofauti na majini. Wao wepesi sana kuathirika, isipokuwa wachache katika wao, yale maifiriti yale, maridi yale, mashaitani makubwa yale, yale kidogo ndo kazi ipo mpaka liathirike kazi. Kwa hiyo wa annahu, na hakika ya mambo yalivyo, lamma qama Abdullah, zama ambapo alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama ambapo Mtume alikuwa katika jitihada, sawa, alikuwa katika jitihada Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mambo hayo, yad'u Allah, jitihada zake, mwendelezo wake, aya, kusimama kwake kulikuwa yad'u Allah, akimwabudu Mola wake kwa kusoma Qur'ani au kuswali au kulingania au kumuomba. Kadu yakununa alaihi libada, walikaribia kumfunika kwake yeye kwa uzuri au kwa ubaya. Ikiwa ni wale majini basi kwa uzuri, ikiwa ni hawa wanadamu ilikuwa kwa ubaya, wamfanyie kikwazo, wampoteze kabisa, wamfunike. Naam, tukiendelea aya yetu hii imeishia hapa. Inayofuata inasema qul, sema ya Muhammadi, inama, hakika si vingine, hivi ndivyo ilivyo, ad'u rabbi, mimi namwabudu, mimi nalingania, mimi namuomba, mimi nasoma Qur'ani ya Mola wangu, wala ushiriku, na wala simshirikishi, bihi, kumshirikisha katika hizo ibada zangu, kumshirikisha katika huko kusoma kwangu, kumshirikisha huko katika kuswali kwangu, katika kulingania kwangu, katika kuomba kwangu, ahada, na yeyote au na chochote. Si kwamba nitasoma Qur'ani ili nipate pesa au watu wasifia na sauti tamu mzuri. Si kwamba nitaswali watu waone na mimi naswali, au ili mipango iende vizuri. Hapana. Si kwamba nitalingania, hapana. Yote nitakayoyafanya nayafanya kwa ajili ya Mola wangu, na kamwe simshirikishi na chochote. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Wama umiru illa liya'budullaha, unaona mukhlisina, wasiingize chengine chochote, wawe na ikhlasi kamili, kama mimi nafanya kwa ajili ya Mungu tu, yeye ndo aniridhie. Ukifanya hivi, licha ya malipo makubwa, licha ya faida kubwa zitakazopatikana, matokeo yake makubwa yatakayopatikana kwa ile ikhlasi yako. Allah subhanahu wa ta'ala anakuweka karibu mno na yeye. Yani ile ikhlasi inakufanya moja kwa moja matendo yako yanakubaliwa, yanajibiwa, na Mungu anakusogeza karibu yake mno. Ila kila unapoingiza kitu basi unazidi kuwa mbali, na yapelekea mpaka hata kutokukubaliwa kwa kile ulichokifanya. Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema rubba saim, hadithi maarufu Katika moja ya maneno yake alisema hiyo, rubba saim, yawezekana akawa mfungaji hakupata kwa funga yake isipokuwa ni kiu na njaa tu. Si tunasema kuna maghfira, kuna kupata darajati, najati minan nari, kuongezewa daraja za pepo, kuandikiwa tena wewe basi marufuku kuingia motoni, baraka, mipango kufunguka, riziki na nini. Kumbe inawezekana hii Ramadhani mtu asije akajikuta kapata isipokuwa kiu na njaa. Vile vile inawezekana asipate mswaliji hivyo hivyo, zaidi ya kule kuinama na kuinuka ni mazoezi hivyo hivyo. Kwa nini tu? Ile ibada yake haikuwa na ikhlas. Atakapokuwa kaifanya kwa ajili ya Mungu, basi atajitahidi katika ibada yake, katika funga yake, amridhishe yule ambaye kamfanyia. Ndio utajitahidi ibada yako, kama ni saumu unaichunga, unafanya kadha wa kadha, utamwomba Mungu akukubalie, utafanya hivi. Lakini wewe unaswali tu bila ikhlasi, ndio salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, nishamaliza, ni muhari. Hata muda kukaa astaghfirullah astaghfirullah hauna, wala subhanallah, wala allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika husn, wala huna muda wa kufanya chochote. Swala yenyewe umeswali tu kuondoa noma tu, au umeswali ili bosi akuone, au umeswali kwa sababu ndio hivyo mwezi wa Ramadhani. Tusifanye hivyo. Na kama tunafanya hivyo, tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kujirekebisha, aturuzuku ikhlasi ya kweli kweli katika ibada zake. Wala ushiriku bi rabbi ahada, na wala ushiriku bihi, na kama sitomshirikisha katika hayo ninayofanya kwa ajili yake na chochote. Tuishie hapo saa 8:10. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, tutakuja kuanza hapo, tuangalie shiriki, alafu tutoke hapo twende mbele, kwa sababu tayari imetajwa waziwazi, hamna budi na sisi tuieleze inshallah. Basi darasa kesho tutaanza nayo hapo, alafu tuendelee mbele. Jumamosi itakuwa Jumamosi mchana, kesho Ijumaa. Kesho hatuna darasa, darasa iko Jumamosi adhuhuri. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Allahu wa rasulu a'la wa a'lam bisawabi, Allah na mtume wake wanafahamu zaidi uhakika na usahihi wa haya tuliyosoma na kuyasema.